Vijana wengi mara nyingi hawatibiwi, na hawatibiwi ukilinganisha na watu wa umri mkubwa, na sababu ni moja tu, mitazamo iliyopo kwenye jamii kuhusu masuala ya afya ya akili. Unyanyapaa ni mkubwa sana kiasi kwamba mtu haoni haja ya kupata tiba, anakomaa tu mwenyewe kama Mjerumani na tai shingoni, wakati ngoma ishamzidi, anapigwa tukio, anaona tu bora tu nijiue tu, ananiacha kwa sababu gani? Kwani uliandikiwa na Mungu barua, huyo ndo mwenyewe, mbona unajipendelea? Huyo kaja kaja tu, huenda sio mwenyewe, achana naye, atakuja mwingine. Na jamii haiwezi kukuelewa, unalialia tu kama mwanamke. Nyinyi si mnajua jamii yetu ina mfumo dume, kitu cha kudhalilisha, kitu cha mwanamke. Kwa hiyo wanalelewa wanaume, wanaambiwa unalialia kama mwanamke, vitu vidogo hivyo. Lakini sasa huyu hajatengenezwa kuwa imara kwa sababu hajapitishwa huku, huyu lazima alie tu. Kwa hiyo jamii inamshangaa na hana namna ametengenezwa, lazima augue huyo. Na ndio maana wanaojipiga matukio sana, hata kama ni kujiua, wanaume wanajiua kirahisi sana kuliko wanawake. Utakuja kuiona huko kwenye jinsia. Wanawake changamoto wanaipata sana kuliko wanaume, na ni kwa sababu wanawake kwa asili ni more emotional, yani wao ni wepesi hisia kunyenyuka, tofauti na wanaume. Hiyo ndio iko hivyo, si ndio? Si wanaume tuko logical, unakausha kama huoni kinachoendelea ila kinakusumbua, unakausha. Mwanamke akivurugwa hata kazini kwao huko, anakuja kwa mume wake anamsimulia kila kitu. Wamenifanya hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Hata yule fulani ambaye mimi namheshimu, yani yule ndo hana maana kabisa. Unamchochea, unamchochea. Afu baadaye ukimwambia mke wangu achana na wote wajinga, ngoja nikukumbatie. Asante, kesi imeisha. Kashasema, ameyatoa moyoni. Mwanamume asemi, nasemaje, nalialia, anakausha. Tukio anajipiga mwenyewe kimya kimya. Kwa hiyo ni changamoto.